Angejua kwamba Mungu anatokaga kwenye vitu kidogo kidogo hivi, singeacha hata siku moja kusali rozari, kwenda kuomba baraka kwa padri. Kama nilivyowaambia Jumapili iliyopita, hivi vitu vina nguvu, vinakinga watu, hawajui. Haya, kama una kisonzo hapo, wale wanataka kutoa shukrani watoe, kama hauna hauna shida. Haya, kisonzo kinapita. Kama unataka kutoa shukrani yako kwa Mungu, toa. Hauna, sepa. Wakati tunarudi basi, ndugu zangu waamini, nimesisitiza misa ya kwanza kwamba tulifanya tegemeza parokia. Sasa tunarudi kwenye ule mfumo wetu wa kawaida wa 200,000 kila mwisho wa mwezi, na lengo letu hasa sasa hivi tunajua ni kumalizia minara minne ya kanisa hili ili tuanze upauaji. Hatuwezi kuanza upauaji kabla ya kumaliza minara, kwa sababu tutakuja kukata mabati au makenji jinsi yanavyotakiwa kukaa. Lazima minara iende juu, alafu inapokuja chini yake iweze kukaa vizuri. Kwa hiyo tumemaliza minara mitatu pamoja na ile hostia tumeweka juu na mikono ile kikombe ukiwa kule unaona padre ameshika hostia juu na ile kalisi, mkono wa kushoto umeshika kwenye kiuno cha kikombe na juu ekaristi juu. Ukiwa kule Zakim kule barabarani unaona tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaeleweka. Na chini yake kuna ile grotto ya Mtakatifu Antonio wa Padua ambapo ndani yake wiki hii ilikuwa Jumanne walianza tayari kuanza kutengeneza sanamu ya Mtakatifu Antonio akibeba mtoto. Sasa hivi wamefunika na marine board, huwezi kuona, lakini wameshaanza kutengeneza. Sasa hivi jana walikuwa wanamweka ule mtoto, wapo wataalamu wanaojua kutengeneza. Baada ya muda tukifungua pale utaona tu, hata ukiwa wapi utamuona amebeba mtoto kwa mbali. Hiyo ni kazi inayohitaji hela. Niliwaambia kabisa kutengeneza ile sanamu pale ndani tu ni milioni 2. Ni kubwa. Ukiangalia, ukipanda hapo ndio utaelewa, lakini ukiwa kwa mbali unaona kama ni kitu kidogo. Panda hapo utajua ni kitu kinachohitaji muda. Kuna mtu na baba na mtoto hapo hapo wiki nzima. Kazi walioifanya ukiangalia sio kazi kidogo. Kwa hiyo tunaendelea kuwaombea wamalize, mtaona tu wenyewe. Na minara yetu tumeona hapo nje karibu na ofisi ya sister tumeanza. Kuna mnara unatakiwa upande pale, na pale mnara wa pembeni huku unatakiwa upande, pale unatakiwa upande, na hapa kwenye kona hapa unatakiwa upande. Kwa hiyo minara minne kama pembe zote za nne zote za kanisa kutakuwa kuna minara, lakini ile mitatu ambayo tayari iko pale. Kwa hiyo jumla itakuwa ni minara 7. Kanisa itakuwa na minara 7. Sasa hii yote hii haihitaji maneno mengi, inahitaji hela. Kwa hiyo wale naomba turudi kwenye ile system zetu. Wapo kwenye tegemeza parokia walitoa tu shilingi 75,000 wakakaa tu. Tumeambiana 400,000, lakini watu wametoa 65,000 na wameridhika na hata hawajitahidi tena. Wana madeni ya nyuma hata hawajitahidi. Wanabembea kwenye migongo ya wenzao. Na waombeni, si kwamba nawashtaki, ila nawaombea. Najua mnajitahidi. Na kweli mpaka hapa tulipofikia isingekuwa rahisi kama sio majitoleo yenu. Nawaombea kwa Mungu. Mungu akafungue baraka kwenye kazi zenu mnazozifanya. Kila kitu mnachokifanya mfanikiwe. Mkifanikiwa na mimi nitafanya hapa kazi kwa raha. Kweli kukaa na mafundi wanaokuangalia ambao wanakudai inaumiza kidogo. Unaogopa hata kwenda kuangalia kazi. Kwa sababu hawafanyi hata kwa raha, kwa sababu hujawalipa. Kwa hiyo tunahitaji material, nondo zinatakiwa, minara hizi kwenda juu. Na minara hii inayojengwa sasa hivi ni minara mirefu kuliko hiyo unayoona hapo nje. Hapo nje ukiwa Buruga si wapi unaona, lakini hii inayopanda sasa hivi ni mikubwa zaidi. Inapita kabisa. Ukiwa sijui wapi utaona tu. Karibia kidogo tu, nafikiri utaweza kupita huo mnara wa boda hapo hapo. Ukiwa mbali utaona. Kwa hiyo kanisa lapaswa mambo yake yawe juu kuliko ya mwanadamu. Ndio sheria ya kanisa kujenga kanisa. Kanisa lapaswa liwe refu kuliko jengo lolote parokiani. Mambo ya Mungu huwa yako juu kuliko ya mwanadamu. Kwa hiyo ndivyo inapaswa iwe. Sasa ninawaombea kwa Mungu. Ili kanisa lapaswa liwe la mfano. Tunalijenga Mbagala ndio sehemu ya dharau kadhalika, watu wanadharau dharau, lakini basi hata ua zuri linaota katikati ya matakataka. Kwa hiyo Mungu hatujidharau. Tunaamini kwa buku buku zetu, kwa 1000 moja yetu, Tuna uwezo wa kumaliza hili kanisa tena likabaki vizuri sana. Ninaomba Mungu atujalie niweze kumaliza ile pale mbele pale, tupige rangi kabisa, tuondokane pale kabisa. Yaani pale nataka ifanyiwe finishing kila kitu. Yaani tutoke pale, tuondoe yale majukwaa, tuhamishie sehemu nyingine. Kwa sasa hivi nianze kupanga tena bajeti ya kwenda kununua mirunda tena. Kwa kweli itakuwa nitawakatisha tamaa. Mtaona kazi nyingine haziendi, imetulia, afu mtakata tamaa kutoa. Na nyie mnatoaga baada ya kuona kitu. Na ndicho nachofanyaga. Napiga picha, naonyesha kila mahali, kuonyesha kwamba kile mchotoa kazi yake ni hii hapa. Kwa hiyo ninaendelea kuwaombea jamani, Mungu afungue mioyo yenu. Wale wenye mioyo migumu ya kutokumtolea Mungu na kuona kwamba kufanya mambo yao ni zaidi, huo tumeambiwa leo ni upumbavu. Ni upumbavu. Kwenye bajeti yako naomba usiache bajeti ya Mungu. Mwekee Mungu bajeti yako. Utaona jinsi atakavyocheza na bajeti yako, atakavyokusaidia kuiongeza. Jamani, sina tena mengine. Mungu awabariki, Mungu aendelee kuwapa neema. Asante Padri Chacha, asante mapadri mliokuja. Naomba sasa uje utupe baraka, mtupe baraka ya mapadri wapya. Mimi pamoja na waumini tunapiga magoti, tunaomba mtubariki. Tumalize misa.